Lakini pia Lulu Diva tumezoea unakuwa karibu sana na Wema Sepetu, na according to Chibaba wewe ndio ulikuwa mtu ambaye ulimsaidia kuwa na Chimama.
Eh. Ndio.
Baadaye zikatokea story kwamba hawako pamoja.
Ndio.
Ile kwako ilikuwa inakupa ugumu kwenye kuparticipate kwa Whozu pamoja na Wema?
Mimi unajua wale hawanisumbui kwa sababu mimi najua wanapendana sana. Kwa hiyo naamini ugomvi wowote wa wapenzi, yani wapenzi hawawezi kukaa tu wasigombane. Watu wanagombana. Mapenzi ni ile kugombana, wamenuniana, penzi likirudi limenoga, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi kiukweli sometimes wananipa ugumu kwa sababu wote ni marafiki zangu, lakini kujigawa, nikienda kwa Wema, Whozu anaweza kaona sasa kahamia kwa shoga wake, nikija kwa Whozu kahamia kwa ndugu yake. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo lakini inanisaidia kwa sababu sometimes inakuwa ni rahisi kuongea nao wote kwa sababu wote ninawamudu na wote ni washikaji zangu. Kwa hiyo wote inakuwa ni rahisi hata kumwambia Wema hapa hapana, Whozu hapa hapana, ekeni vitu vikakaa sawa. Lakini wao ni watu wazima, wana maamuzi yao. Mimi Wema ikitokea akisema hataki kuendelea na Whozu, nitamsupport shoga wangu. Whozu akisema mtaki Wema, nitamsupport udugu wangu kwa sababu wote, kwa sababu mapenzi hawapangiwi. Mimi sijawahi kumwambia Wema mpende Whozu, sijawahi kumwambia Whozu mpende Wema. Waliamua wenyewe kwa akili zao timamu. Yeah.
Lakini pia siku ile mama alivyosema kuhusiana na kuja kujitambulisha nyumbani rasmi, watu wengi alipokosana na Wema Whozu wakaanza kumwambia bora ujiheshimishe, usirudiane naye kama hajakuoa. Kuna nafasi yoyote uliipata kuzungumza nao kama marafiki kwamba jamani, fanyeni ndoa Ramadhani hii ndugu zangu?
Hiyo imekaa kifamilia za ndani, hizo ni za ndani, siwezi kuongea sana.
Okay, sawa. Za ndani zingine hizi.
Yeah.
Kwanza hongera for new couple in town, Lulu Diva na D Voice. Hongera bwana. Mbona mahusiano umeyaficha ficha sana Lulu Diva na D Voice?
Hapana, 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 hapana. Hamna kitu kama hicho.
Okay.
Yeah.
Hakuna kitu kama hicho, kunamaanisha nini? Yani sijaelewa. D Voice ni nani yako kwako?
Ni msanii mwenzangu?
Okay.
Yeah.
Hamjawahi kudate.
Hapana.
Mwezi mtukufu.
Yeah.
Akija kitu chochote.
Hamna.
Kwenye simu yako umemsave nani?
Na si ni yeye jina lake analoitwa.
D Voice.
Yeah.
Kweli?
Yeah.
Mbona sia siku mnashuta na nyimbo ya UWT alikuwepo location.
Sasa mimi sijui. Yaani kwa mtu akiwepo tu mahali ni mimi. Alafu wewe acha kuniingiza kwenye vitu ambavyo havipo. Jamani, nadhani nimemaliza.
Unamkataa D Voice mbele ya hizi kamera.
Nadhani tumemaliza eh?
Eh? Unamkataa D Voice kweli jamani.
Asanteni sana
Hongera lakini mnaendana yule mrefu, yule mrefu, we mrefu.
kwa kuja hapa kwenye Mama Ongea na Mwanao, wewe naye, wewe naye, wewe, wewe, wewe.
Eh?
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.